Leo tumepata bahati, wakati tunakuja tumepokea na ugeni mkubwa kabisa wa mkuu wetu wa mkoa wa Tabora. Mkuu wa mkoa wa Tabora hoi! Wangapi wana furaha kumwona mkuu wa mkoa? Mikono juu. Wangapi wamefurahi kumwona mkuu wa wilaya yetu ya Igunga? Mikono juu. Wangapi wana furaha kwa mara ya kwanza kumwona mkurugenzi wetu wa wilaya ya Igunga? Mikono juu. Wangapi wamefurahi na mimi kuniona hapa? Ndugu zangu, leo tuna timu kubwa. Mkurugenzi wetu anatupa ushirikiano mkubwa sana, lakini hata mkuu wetu wa wilaya yani ni super kweli kweli. Kwa sisi kuanzia mkuu wa wilaya, mkurugenzi, safu yake ile ya kamati ya ulinzi na usalama, wataalamu hapo, sisi hatuna kero ndani ya mkoa wetu, ndani ya wilaya yetu ya Igunga. Tunawapongeza sana, wapigeni makofi hao jamaa. Mimi mbunge wenu nikisema, maana yake nawasemea nyie. Kama kuna changamoto mimi ndo nitasema kwamba kuna changamoto, lakini kwa mimi nilivyotembea na hawa wataalamu na mkuu wa mkoa toka tumeanza ziara, mimi mbunge wa hili jimbo nimetembea leo hii ni kata ya 9, tuibakiza kata 10. Karibu maswali mengi yamejibiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais ametupa fedha nyingi sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pelekee salamu Mama Samia, mwambie sisi Wanankinga hata ikitokea kesho kuna uchaguzi atapata kura nyingi za kujaa mpaka na kufurumia. Nkinga, uongo kweli? Sisi hapa Nkinga, yeye alivyoingia kwenye urais ndio alitupa fedha za mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria, na leo mradi umefika hapa. Lakini tena Mheshimiwa Rais mwaka huu ametupa fedha zingine bilioni 2 kusambaza vitongoji vya hapa vyote. Lakini ametupa tujenge tanki kubwa la mradi mkubwa wa maji hapa kwenye huu mji wa Nkinga, ili wana Nkinga tanki lenye ujazo wa lita ngapi? Ile mtaalamu wa maji kwa lita ngapi? Lita
50, 50, 50, lita 50,000.
Hapana bana, lita 50,000 ni Kitangili kule. Lita 50,000 ni pale Ndembezi. Hapa linajengwa tanki la lita 200,000. 200,000. Mji mkubwa kama huu tujenge tanki la lita 50,000, itawezekana? 200,000. Lakini pia ametupa fedha zingine kupeleka maji ya Ziwa Victoria Simbo. Mkandarasi tumeshapata na kazi inaanza mwezi huu wa 8. Vijiji vya huku vyote vitapata maji ya Ziwa Victoria. Mama Samia hoi! Mkuu wa mkoa, kazi ya usanifu wa barabara ya lami imeshakamilika. Sasa iko kwenye hatua ya kutangazwa na hivi karibuni tutapata mkandarasi. Barabara ya lami itaanza kujengwa kuanzia Choma kuja Ziba atakuwepo mkandarasi, Ziba kuja Nkinga atakuwepo mkandarasi, na Puge kuja Ndala atakuwepo mkandarasi. Kazi hizo zinaanza mwaka huu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pelekee salamu Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana sisi wananchi wa jimbo la Manonga, wilaya ya Igunga. Hii barabara yetu hapa ndugu zangu inaenda kubadilika rangi kutoka rangi iliyopo sasa hivi ya brown kuwa rangi nyeusi, kuwa rangi nyeusi, ili vumbi iondoke. Mama Samia hoi! Mama Samia hoi!
Simbo oye! Kata yetu ya Simbo, mambo ambayo tumekwisha yafanya. Moja, tukianza hata kwenye sekondari yetu. Sekondari yetu ya Simbo tumeweza kujenga madarasa 4, madarasa mawili yenye jumla ya shilingi milioni 40. Tumefanya usambazaji wa maji kutoka Igombanilo hadi Idubula na Simbo sekondari milioni 68. Ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa Simbo sekondari milioni 120. Ukamilishaji wa chumba cha maabara Simbo sekondari milioni 30. Ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na matundu ya vyoo shule ya msingi ya ushirika milioni 78. Usambazaji wa umeme kupeleka Simbo sekondari. Simbo sekondari ilikuwa haina umeme, tumetumia milioni 70. Ujenzi wa kuchomea taka na vyoo vya nje vya wagonjwa kituo cha afya cha Simbo Tumetumia milioni 38. Matengenezo ya barabara ya Simbo kwenda Igoweko mwaka jana tulitumia milioni 350. Kuchonga barabara za mitaa ndani ya Simbo miaka ya miwili nyuma tumetumia milioni 7. Ujenzi wa matundu 5 ya vyoo shule ya msingi itakuwa hiyo shirika milioni 9,800,000. Ukamilishaji wa vyumba viwili vya madarasa Simbo sekondari milioni 25. Hapo vipi? Lakini hata hivyo, ndugu zangu, tumeendelea kuboresha sekondari yetu. Jumla ya madarasa tuliyojenga kwenye sekondari yetu ya Simbo yamefika 10. Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan anawasalimia sana wanamwisi. Mheshimiwa Rais ameniambia niwafikishie salamu zake, lakini pia ameniambia kama kuna jambo ambalo nyinyi wanamwisi mtahitaji mnitume nimpelekee, basi mtaniambia ili niweze kumpelekea salamu za hapa Mwisi. Mko tayari? Lakini hata kama kuna maswali kwa wanamwisi, mkae tayari kuuliza swali lolote. Swali lolote. Kama unalo swali linalomhusu Mheshimiwa Rais, hapa ndipo sehemu sahihi ya kuuliza hilo swali, na mimi kama mbunge nitayajibu, na yale ambayo nitampelekea kwa niaba yenu ndiyo kazi yangu. Lakini pia kama kuna swali linalohusu mimi Seif Gulamali, basi mimi nimekuja hapa leo, nimejileta mwenyewe, nimejileta. Kwa hiyo kama unalo swali usihangaike kuwauliza watu wengine huko kwenye vijiwe vya kahawa, wakati mtu mwenyewe leo yuko hapa Mwisi. Niwaombe kuwaambia wananchi wa hapa Mwisi, mimi kijana wenu, zaidi ya miaka 4 niliyofanya kazi, jumla ya fedha nilizotafuta na kuzileta hapa kwenye kata yetu ya Mwisi ni jumla ya shilingi bilioni 1,629,818,451. Bilioni 1.6. Hizi ni fedha nilizozitafuta mimi mbunge wenu, nimezitoa Dodoma, zimekuja hapa kutekeleza miradi mbalimbali ndani ya kata yetu ya Mwisi. Ndani ya miaka 4 mlionipa uongozi huu niwe mbunge wenu. Hapo vipi? Na mimi nawapongeza wanamwisi, nyinyi ni wajanja. Nyinyi wanamwisi ni wajanja, na ndio maana mlichagua mbunge mjanja. Mngekuwa mafala mngechagua mbunge fala, lakini mmechagua mbunge mjanja, na nyinyi ni wajanja, na hamwezi wanamwisi ninavyowajua mkachagua mbunge fala, haiwezekani. Na ndio maana wakampa hii kazi kubwa kijana wao, mtoto wao mjanja, anayejua kucheza michezo namba zote. Namba 10 nipo, kiungo hapa kama chama vile, katikati nipo, golini nipo, kwenye kufungaji naongoza, kwenye kuzuia naongoza, kwenye kucheza katikati niko vizuri. Sasa mna pressure gani wanamwisi? Mambo mazuri yanafanyaje? Wanasema ukipiga krosi kifuani tunamaliza, nyavu zinatikisika tu. Kitu hicho. Gulamali oye! Gulamali oye! Mama Samia oye! Hapo vipi? Na nyinyi wanamwisi oye! Fedha hizi ambazo tumezileta hapa milioni 600 tulitumia kuboresha sekondari yetu ya Mwisi. Nyinyi mashahidi. Wakati nakuwa mbunge 2015 hapa Mwisi hapakuwa na shule ya sekondari ya kidato cha 5 na 6. Na niliwaahidi mkinipa mimi ubunge nitafanya Mwisi kuwa na kidato cha 5 na 6. Ndugu zangu wana Mwisi, kidato cha 5 na 6 ipo haipo? Lakini haitoshi, mwaka jana tulileta Milioni 600. Tumejenga mabweni, tumejenga madarasa. Sasa madarasa ni mengi, watoto wanasoma, mabweni ni mengi. Mabweni ya watoto wa kike yako matatu, mabweni ya watoto wa kiume yako matatu, na lile la zamani ukijumlisha zaidi ya mabweni 7 au 8. Lakini tumejenga bwalo kubwa la chakula liko pale shule ya sekondari ya Mwisi. Kama hujawahi kufika, nenda katembelee ukaone. Na wanakijiji wanatumia kwenye sherehe zenu. Na ruhusa aliitoa mbunge kwenye mkutano wa hadhara, nendeni mkafunge ndoa pale, nendeni mkafanye sherehe zenu pale, mambo yaweze kufanyaje kusonga. Gulamali hoji, niliwaambia tutapata shule mbili za kidato cha 5 na 6. Tumepata Ziba tukapata na Mwisi, lakini pia tukaongeza nyingine ya ziada kama bonus, Choma Sekondari. Na hivi juzi tumepokea milioni 400 kwa ajili ya kujenga mabweni shule ya sekondari Seif Gulamali iliyoko pale Kitangili, na yenyewe iwe na kidato cha 5 na 6. Kwa jumla ya shule 4 za kidato cha 6 kitakuwepo ndani ya jimbo la Manonga ndani ya mwaka huu wa 2024. Wakati shule ya sekondari ya Simbo na Manonga zikiwa njiani kwenye pipeline na zenyewe ziwe na kidato cha 5 na 6. Hapo vipi? Hapo vipi? Na taarifa njema za matokeo ya kidato cha 5 na 6 kwa mara ya kwanza leo yametoka. Kati ya watoto 196 waliofanya mtihani wa kidato cha 6 pale shule ya sekondari ya Ziba, watoto wote 196 wana division 1. Wana division 1. Hakuna division 2, hakuna division 3, hakuna division 4, wala hakuna division 0. Ziba imeongoza. Ziba imeongoza. Na kwa wilaya hii imekuwa namba 1, na kwa mkoa nadhani ni namba 1. Na kama ingekuwa inapangwa kitaifa, labda Ziba ingekuwa inacheza namba 3 pale juu, au namba 2, au namba 3, au namba 1. Ziba oye! Ziba oye! Lakini kwa habari nyingine njema kabisa, shule yetu ya Mwisi ambayo imeanza juzi na yenyewe kutoa kidato cha 5 na 6, matokeo yaliyotoka leo ya kidato cha 5 na 6 division 1 zimetoka 69. 69. Division 2 zimetoka 2. Ngapi? 2. Division 3 hakuna. Division 4 hakuna. Division 0 hakuna. Na kwa wilaya Mwisi ni ya pili. Kwa matokeo haya wanaenda, jipigieni makofi basi wana Mwisi. Ni kazi nzuri. Ni kazi nzuri. Mwisi tunafanya vizuri. Mwisi tunafanya vizuri. Kwa mfano hapa Isenegeja peke yake tumeleta bilioni 1 na milioni 96. Isenegeja peke yake, ambazo hizi milioni 600 zinaenda kwenye ujenzi, lakini tumeleta ujenzi wa matundu ya vyoo 12 shule ya msingi Isenegeja ni sawa na milioni 20 laki sita na 26. Shule yenu ya msingi hapa tumeleta hizo hela. Hizo hela zimetoka Dodoma. Zimetoka wapi? Dodoma anaendaga nani? Tumeleta ukamilishaji wa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Isenegeja milioni 25. Milioni ngapi? Tumeleta ujenzi wa maktaba shule ya sekondari ya Mwisi milioni 50. Tumeleta ujenzi wa madarasa mawili shule ya sekondari ya Mwisi milioni 40. Tumefanya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa shule ya msingi Mwisi milioni 60. Tumeleta usambazaji wa umeme wa REA kijiji cha Isenegeja milioni 100. Tumeleta ujenzi wa vyumba vitano na ofisi zake shule ya sekondari ya Mwisi milioni 100. Ujenzi wa mabweni 8 ya madarasa na matundu 12 ya vyoo shule ya sekondari ya Mwisi milioni 600.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.